Nimetimiza wajibu wa kawaida wa mbunge makini kwamba pamoja na kwamba kuna mkutano wa muda mrefu sana wa bunge la bajeti ya nchi yetu, bado wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima watafute muda kidogo wa kuwatembelea wapiga kura wao, na hasa katika shughuli za jamii zinazohusisha sehemu kubwa ya jamii. Na kama unavyokumbuka, kuanzia jana na leo katika jimbo la Simanjiro upande wa magharibi mwa wilaya, katika mbuga hii inaitwa Tokora au Simanjiro Plain. Eneo hili ni eneo ambalo tarafa hizi za Emboret na tarafa ya Loiborsiret pamoja na tarafa ya sehemu ya inayopakana na tarafa ya Naberera, baadhi ya vijana wetu wa rika jipya la Rimegoliki sasa ndio wanasimikwa rasmi kung'atuka, kuandaliwa ili waweze kuingia kwenye utaratibu wa tohara itakayowafanya sasa waanzishe rika jipya ambalo linalelewa na wazee wa rika linalotufuata sisi, ambao kwa jina maarufu wao wanawaita Korianga, lakini ni Merkiponi. Rika ya Kiponi ndio inayoandaa hawa ambao ndio wanaitwa Rimegoliki. Sasa katika shughuli hii muhimu inajumuisha vijana wa tarafa karibu tatu katika tarafa sita za wilaya ya Simanjiro, na kwa maana hiyo shughuli hii mbunge makini hawezi kuikosa. Ndio maana nimeshiriki jana Sukuro, nimeshiriki leo hapa Emboret, lakini pamoja na hayo nilifanya kazi asubuhi jana ya kukabidhi zawadi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa tarafa ya Emboret na tarafa ya Terat, ambayo ni gari ya kubeba wagonjwa ambayo nimekabidhi kwenye kituo cha afya cha Terat. Itatoa huduma katika kituo cha afya cha Terat ya kata ya tarafa ya Terat, lakini itatoa pia huduma katika kituo cha afya kilichoko Komolo na itatoa huduma katika kituo cha afya kilichoko Loiborsiret. Hivi ni vituo vitatu vipya vya afya ambavyo vimejengwa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ni vituo vitano kwa ujumla ambavyo sasa inaongezeka ukijumlisha pamoja na vituo vitatu tulivyokuwa navyo vya afya. Sasa wilaya yetu inakwenda kuwa na vituo vya afya 8 ambavyo vitano vimejengwa katika miaka hii mitatu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilikuja kutimiza hilo, kukabidhi hilo gari, na jana kushiriki sherehe ile ya vijana, nafanya mkutano mkubwa wa kihistoria pale Emboret kuzungumzia masuala ya maendeleo, na leo niko katika kijiji cha Emboret katika kitongoji hiki cha ambayo ni tawi letu la Lenaitwinyo, ambako tumeona umeshuhudia umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo nimekuja kujumuika nao. Kazi ya mbunge unajumuika na wapiga kura wako wakati wa shida na wakati wa raha. Leo tunajumuika katika kipindi cha raha, raha ya kupata rika jipya ambalo linaandaliwa rasmi litakalokuwa ndio Wamorani wa kesho, lakini raha pia ya kupokea zawadi za Rais Samia kwa vituo vya afya vilivyoko magharibi mwa wilaya yetu ya Simanjiro.
Swala hili la mila limekuwa likifanyika maeneo ya asili, lakini maeneo ya asili mengi yamekuwa yakiharibiwa. Kwa mfano, jana tumeenda kwenye bwawa moja kule ambalo vijana wetu walilala pale. Bado mazingira haya ya mila hayatunzwi. Mipango ya serikali labda unazungumza nao kutunza maeneo haya?
Jambo la kwanza ni vizuri watu wa Tanzania wote wajue kwamba miongoni mwa sifa ambayo kwa kweli hatugombani na wengi sana ni juu ya jamii ya Wamasai kuwa watunzaji wazuri wa mazingira na ardhi. Kama wanavyojua, hata juzi katika mapendekezo hayo uliyoyaona ya wenzetu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii, kwa maana ya kamati ile iliyokuwa imeundwa, ilikuwa inapitia mapori tengefu mengi sana, ilikuwa 49. Lakini katika mapori tengefu yaliyopendekezwa juzi katika ukanda wa kaskazini yanafika karibu 12. Ni kwa nini maeneo yote haya mpaka yanafikia wilaya moja yanaweza kuwa na sifa za kuanzisha mapori mawili au matatu? Ni kwa sababu ukienda utakuta wanyama, kwa kuwa wafugaji wa maeneo haya hawajakata miti, kwa hiyo tembo wakija watapata majani yake. Hawajakata miti, kwa hiyo twiga wakija watapata malisho. Hawajaharibu mazingira, hawajalima sehemu kubwa, kwa hiyo pofu, nyumbu, nyati, pundamilia wakija watapata malisho, na hata swala watapata malisho. Kwa hiyo unapokuwa katika maeneo ya vijiji vya wafugaji katika wilaya yetu ya Simanjiro, wilaya ya Longido na maeneo makubwa pia wilaya ya Monduli na wilaya ya Kiteto, utashuhudia mazingira ya asili ambayo hayajatibuliwa, ambayo yanaendelea kupendeza kama vile upo katikati ya hifadhi iliyotunzwa na wahifadhi waaminifu. Kwa hiyo nataka niseme jambo moja kwamba ni kutokana na sifa hii ndio maana maeneo yetu yote yanazidi kupendeza, kwa sababu wafugaji wanachotumia ni majani ya msimu ambayo imetumika na mifugo yao, Na wanapotengeneza maboma yao ili kukinga mifugo yao na wanyama hatari, wanakata matawi tu miongoni mwa matawi mengi ya mti mmoja. Hawezi kukata mti kutoka chini, na kwa maana hiyo wanakata tawi hili leo ili wakijua kesho litachipua tena na watahitaji tawi jingine kwa matumizi ya kawaida ya kukinga wanyama hatarishi na kukinga mifugo yao na kwa usalama wao. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bado nataka kuwasihi na kuwapongeza wafugaji waendelee na utunzaji wa mazingira na waendelee kuimarisha zaidi, lakini pia waendelee kutunza vyanzo vya maji ambavyo kwa kweli ni watunzaji wazuri wa vyanzo vya maji, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeendeleza mila, utamaduni na sifa yetu ya utunzaji wa mazingira tangu asili.
Swala la pori tengefu limekuwa hoja nzito bungeni. Juzi barua ile umeirais bungeni pale, lakini waziri akasema hiyo barua sio yenyewe. Baadaye baada ya kubanwa na spika sana, akasema ni kweli imetoka kwenye ofisi yake. Usalama wa hawa wananchi ambao ni wafugaji wako katika mashaka makubwa, huenda maeneo yao haya yanachukuliwa.
Jambo la kwanza ni kwamba mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba na kanuni zinazotawala wabunge na mabunge hasa yanayotumia yafuata mfumo wa mabunge ya Jumuiya ya Madola kwa maana ya Commonwealth, na ambayo sisi ni sehemu, ni kwamba mbunge anawajibika kwa nchi yake, anawajibika kwa jimbo lake, anawajibika kwa chama chake, lakini anawajibika kwa dhamira yake. Hizi ni kazi ambazo mbunge lazima atimize. Katika kuwakilisha jimbo lake, mbunge anapaswa kujua mahitaji halisi ya watu wake, mazingira halisi ya watu wake, mahitaji ya wakati huo na kuyasimamia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika pia ngazi zingine za uongozi kama mkoa na katika halmashauri ya wilaya husika. Ni dhahiri kwamba kazi iliyofanya kupeleka hoja ile katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya tishio lililoko iwapo serikali itayapokea mawazo na mapendekezo ya wataalam wa tume iliyoundwa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, ambayo juzi ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio ina dhamana ya kuunda kamati au tume ambazo zinajumuisha wizara zaidi ya moja, lakini kwa bahati nzuri Jenista Mhagama juzi kwa niaba ya Waziri Mkuu ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya masuala ya uratibu alikana kabisa kwamba yeye hajui kuundwa kwa ile tume, japo waziri na kwa nyaraka zilizopo inathibitika wazi kwamba wizara hii, tume iliundwa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, na kwa maana hiyo taarifa hizo wataalamu wale walikuja kuzunguka katika vijiji vya wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Longido, wilaya ya Monduli na sehemu ya wilaya ya Ngorongoro, wakiendelea kuwashawishi wananchi kuona uwezekano wa kuyaachia maeneo ambayo ingeweza kubadilishwa kwa maeneo ya mapori ya akiba. Ni dhahiri kwamba wananchi hawakuweza kukubali. Sikumbuki hata kijiji kimoja ambacho mapendekezo haya na ushauri huu uliweza kufika kwenye mkutano mkuu wa kijiji, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ardhi za vijiji vinakuwa chini ya mkutano mkuu wa kijiji, sio serikali ya kijiji wala sio mwenyekiti na mtendaji. Lakini ninavyoelekea kwa mujibu wa ripoti yao wenyewe, inaelekea wataalamu ambao wamewaona ni viongozi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Manyara na mkuu wa mkoa wa Arusha, na wamedai kukutana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, lakini wamedai pia kukutana na baadhi ya viongozi wa vijiji. Lakini viongozi wa vijiji changanya wote na wakurugenzi wa wilaya pamoja na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, wao sio mamlaka katika ardhi za vijiji. Wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria ya namba 5 ya ardhi ya vijiji ya ardhi ambayo inatoa mamlaka haya kwa mikutano mikuu ya vijiji, ndio mikutano mikuu ndio yenye dhamana. Kwa hiyo nilisimama pale nikiwa najiamini kabisa kwamba hoja anayowasilisha pamoja na kwamba ni mapendekezo ya tume ile, na mapendekezo yanapoundwa na waziri mwenye dhamana yanakuja kwa waziri, alafu waziri anayachakata yale, yanaweza kuyakubali mengine, anaweza kuyakataa mengine, lakini baada ya hapo atapeleka kwenye utaratibu unaokwenda baadaye mpaka kwenye baraza la mawaziri kama itaonekana kwamba kuna haja, na kule mawaziri watapata fursa na wataalamu ambao ni watendaji wakuu katika wizara kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo raia pekee aliyechaguliwa na wananchi kuongoza serikali kama rais wa nchi, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kikao hicho cha baraza la mawaziri ndipo maamuzi yakifanyika, tutaamini kwamba serikali imeshafanya uamuzi. Kwa hatua tulionayo hivi sasa ilikuwa ni kwamba haijafika kwenye baraza la mawaziri, kwa hiyo maamuzi ya serikali yalikuwa bado, lakini mapendekezo ya wataalamu wa serikali yalikuwepo, na nilichokuwa nafanya ni kuitahadharisha serikali kwamba wasije wakakubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia kuridhia kuundwa kwa mapori hayo tengefu. Na mapori haya tengefu kama mnavyojua wenyewe ni pori kwa upande wa wilaya ya Longido kunakuwa na pori tengefu linalopendekezwa la Natron ambalo kwa kweli litaathiri sehemu kubwa ya jimbo la Longido na vijiji vinne vya wilaya Ngorongoro. Lakini pia kutakuwa na pori jingine katika wilaya hiyo ya Longido ambalo inaitwa pori la akiba la Longido ambalo nalo litaathiri sana upande wa mashariki mwa wilaya ya Longido na kuanzia Namanga mpaka karibu na kijiji cha Engekaret, kwa maana ni kulia mwa barabara ukitoka Arusha kwenda Namanga. Lakini wakati huo kuna pori jingine lililopendekezwa la tatu ambalo lipo katika wilaya ya Monduli linaloitwa Mto wa Mbu Game Reserve, ambalo lenyewe linaanzia maeneo ya Monduli Juu, vijiji vya Mfereji na kuendelea katika ukanda huo mpaka Engaruka na kuchukua maeneo pia ya misitu itakayojumuisha ya msitu wa mlima Monduli, itapita milima pia ya Lepurko, milima ya Lendikinya na kwenda pia katika eneo la Losimingori kule karibu na Lake Manyara au karibu na Makuyuni. Ukiangalia mazingira hayo kama sasa hiyo ni hifadhi nyingine inayopendekezwa. Hifadhi nyingine inayopendekezwa ambalo ni pori la akiba ni katika eneo ambalo linajumuisha sehemu ya wilaya Simanjiro na sehemu ya wilaya Monduli ambayo inaitwa Simanjiro Lolkisale Game Reserve. Mapendekezo haya ya kuyapendekeza maeneo hayo yaweze kuwa game reserve, maana yake itaathiri vijiji vyote vya malisho yote ya ukanda wa tarafa nzima ya msitu Emboret na tarafa nzima ya Terat. Na hii nalisema kwa sababu itajumuisha vijiji vya kata nzima ya Emboret itaathirika, kata ya Lebosire itaathirika, kata ya Komolo itaathirika, na nikueleze tu kwamba na baadhi ya maeneo ya Monduli kwa upande wa kusini mwa wilaya ya Monduli na kaskazini mwa wilaya ya Simanjiro kama maeneo ya Lemoti na yenyewe yataweza kuathirika. Lakini kutoka eneo hayo imependekezwa pia baadhi ya maeneo katika mbuga ya Simanjiro yaweze kufanywa kama ni corridor ya wanyama ambayo kwa mujibu wa tafsiri ya conservation ni pamoja na maeneo ya corridor, dispersal area au maeneo ya kuzalia wanyama na maeneo ya mtawanyiko. Mbuga ya Simanjiro kwa kiasi kikubwa eneo lote linaweza kuwa, unaweza kuliita ni eneo la mtawanyiko kwa sababu wanyama wanazalia humo, wala hatuwezi kukataa, lakini wamekuwa wakizalia tukifuga tangu asili bila kugombana. Lakini ukipita tu sehemu ndogo tu ukishatoka hapa kuna pori jingine linalopendekezwa linaloitwa Naberera Simanjiro Game Reserve ambalo ni pori jingine la pili kwa wilaya ya Simanjiro, na hilo nalo linajumuisha maeneo ambayo yatahusu maeneo ya Komolo, Sukuro, Kitiangare, itahusu maeneo ya Naberera, itahusu maeneo ya Nadonjogini, itakwenda kujumuisha pia kata ya Shambarai na itaendelea mbali kwenda kujumuisha kata za Naisinyai na kata ya msitu wa Tembo, na itakwenda mpaka maeneo ya karibu na kata ya Ngorika. Lakini jirani na hapo inajumuishwa na Berera ikiwemo ndani, lakini inajumuisha pia kuna pori jingine la akiba linalopendekezwa linaloitwa Ruvu Masai. Hii inaanzia katika vijiji vya Olchoronyori karibu na eneo hilo, na itachukua kata za msitu wa Tembo sehemu, itachukua kata ya Ngorika kwa sehemu kubwa, itachukua kata ya Loiborsoit kule Ngage kwa sehemu kubwa, itachukua kata ya Ruvuremiti kwa sehemu kubwa. Lakini pori jingine linalopendekezwa ni pori la Tengefu la Kitwai ambalo linajumuisha kata nzima ya Kitwai yenye vijiji vitatu, inajumuisha kata ya ambayo ni Londrekes, Kitwai A na Kitwai B, lakini inajumuisha pia vijiji vya kata ya Ndonyengijape ambayo ni vijiji vya Ndonyengijape, Orkerongorong na Rokojit. Na kwa maana hiyo ukanda huo wote wa kusini mwa wilaya ya Simanjiro itaathirika kwa kiwango kikubwa sana, hasa ukiunganisha na pori linalopendekezwa jingine la Handeni Game Control Area. Lakini ukivuka mto utakuwa na eneo linalo magharibi mwa wilaya ya Same katika jimbo la Same Magharibi ambalo ni eneo linaloanzia karibu na bwawa la Nyumba ya Mungu katika maeneo yale ya upande wa mashariki mwa mto na inakwenda sambamba kwa mbamba na mto mpaka karibu na usawa Hedaru. Kwa maeneo ya Ruvu Jiungeni, Ruvu Jitengeni na maeneo yanayokaribiana na hayo yote yatajumuishwa katika hilo pori linalopendekezwa la akiba la Ruvu Same. Lakini ukienda ng'ambo ya pili ya milima ya Upareni kwa upande wa Mkomazi, kwa upande wa magharibi mwa magharibi kusini magharibi mwa Mkomazi Game Reserve kuna maeneo yanayopendekezwa yanaitwa Kalimawe Game Reserve. Maeneo haya Kalimawe Game Reserve ni maeneo pia ambayo wanaishi wafugaji wa Kimasai kama ilivyo pale Same Magharibi, nalo linapendekezwa kwa Game Reserve tena. Lakini ukienda mashariki na kusini mashariki mwa hifadhi ya taifa ya Mkomazi utakuta tena eneo jingine linaloitwa Umba Game Reserve na eneo linaloitwa Extension ya Mkomazi National Park iliyoko katika maeneo ya kata za Mwakijembe, kata moja inayoongozwa na wafugaji, kijana mmoja anaitwa Letinga, ndio wa jamii ya Kimasai, ndio mfugaji, ndio diwani wa kata ile. Na niseme ukishafanya hilo, maana yake eneo lote tunalozungumza ndio eneo ambalo wafugaji wa jamii ya Kimasai wanaishi kwa zaidi ya 95% Wengine waliobaki walioko katika sehemu nyingine ya Jamhuri ya Muungano hawawezi constitute, hawawezi kuwa zaidi ya 5% ya hao waliobaki au 7%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba 92%, 93% ya wafugaji wa jamii ya Kimasai ndio watakaoathirika katika maeneo hayo. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni kuifanya serikali yangu ya CCM yaone haya mambo ambayo ni changamoto, isije kukubaliana na mapendekezo ya wizara ya wataalamu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii. Lakini jambo moja ni dhahiri, kama nilivyosema, maamuzi haya, mapendekezo haya hayajapita kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo haijawa maamuzi kamili ya serikali, lakini mapendekezo ambayo yana athari kubwa kama yatakubalika kama yalivyo. Na ndio maana nataka niseme kuna haja ya kutenganisha maamuzi ya serikali au mapendekezo ya wizara hii ya Mali Asili na Utalii na maamuzi ya serikali, na hasa naomba watu wasihusishe na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu rais anakwenda kuhusika jambo hili likishaenda kwenye baraza la mawaziri, jambo ambalo halijaenda kwenye baraza la mawaziri. Na kama halijaenda kwenye baraza la mawaziri, maana yake hayana baraka za rais. Na kama hayana baraka za rais, ndio maana tunapiga kelele huku ili rais asikie, makamu wa rais asikie, waziri mkuu asikie, ili maamuzi yatakayokuja kutolewa wasije wakafikiria mawazo yale ya wataalam ni mawazo ya wataalam ambayo yamezingatia mazingira halisi na mahitaji halisi ya wananchi katika maeneo hayo. Kwa sababu lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ustawi wa wananchi. Na tunapozungumza ustawi wa wananchi, maana yake ni wananchi wote wa Tanzania wote, kwa maana ya Jamhuri ya Tanzania bara na kwa maana ya Tanzania Zanzibar. Na kwa maana hiyo jamii zote hizi zinapaswa kulindwa na kuhakikishwa kwamba wanapata maisha kutokana na utajiri na maliasili na rasilimali ambazo zimetolewa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. So wafugaji, huu ndio ukanda wao, ukanda wa nyanda kame ambayo si kila mtu anaweza kumudu isipokuwa wafugaji na wanyama. Na ndio maana ukanda huu tunaendelea kuisihi serikali iendelee kutuachia tulishe, na tunaweza kuwa na mapendekezo mazuri tu ambayo wanyama waliokuja kwenye ardhi za vijiji wanaendeleza kuendelea kuratibiwa na kusimamiwa na watu wa wanyamapori TAWA na Wizara ya Mali Asili na Utalii pamoja na vijiji. Lakini mapato yake tunapendekeza, ndio maana nilikupendekeza juzi bungeni kwa mapato ya makampuni yanayopiga picha, mapato ya makampuni yanayowinda katika maeneo ya ardhi za vijiji, sehemu kubwa itolewe kwenye vijiji, kwa sababu wanaoathirika na athari za wanyama hawa, kwa maana ya kuliwa kwa mazao yao, kuliwa kwa mifugo yao, wao wenyewe kupoteza maisha kutokana na athari za wanyama pori, ni wao ndio wanaoathirika. Kwa hiyo lazima tuone namna bora ambayo wafugaji hawa wataendelea kuongeza ulinzi wa dhati kwa mioyo yao kulinda wanyama hawa wanaotoka nje ya hifadhi kwa muda ambao wametoka kwenye hifadhi wakiwa kwenye ardhi za vijiji, ili kuhakikisha wale wanyama usalama. Hili ndio dhamira yangu, ndio mapendekezo yangu kwa serikali yangu ya CCM. Ninaamini siku moja watakubaliana na ushauri wangu, kwa sababu hifadhi za taifa tulizonazo hazitoshelezi kuwaweka wanyama hawa kwa muda wote. Wanyama wengine katika kipindi cha masika wanaondoka katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, wanaingia katika mbuga za Simanjiro na kuendelea mpaka mpakani mwetu na Kilindi na pengine kuendelea zaidi. Hali hii inaonyesha kwamba sasa inaalika mjadala wa pamoja kati ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Tawala za Mikoa, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wenzetu wa Wizara ya Ardhi pamoja na vijiji vyetu na halmashauri za wilaya husika na viongozi ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wabunge wa maeneo hayo. Tukae pamoja na madiwani tuone namna bora ambayo tunaweza kuwasimamia wanyama hawa, uhifadhi uweze kuendelea, kwa sababu kila raia wa nchi hii ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za nchi zilizopo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bado nataka niseme kwamba nilichokifanya, hoja niliyoipeleka ni hoja yenye uhalali wa kikatiba, lakini ni hoja ambayo ina uhalali wa kikanuni katika kanuni za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kweli ni utimizaji wa wajibu wa kuwajibika kwa jimbo langu, kwa taifa langu, kwa chama changu ambacho sera zake inazingatia misingi ya haki, utu na usawa, lakini pia wajibu kwa dhamira yangu kama Mkristo ninayeamini juu ya haki kwa kila raia wa nchi hii na kwa ustawi wa taifa langu.
Mheshimiwa, bungeni ulizungumza pale, waziri akajifanya hafahamu barua ile. Maana yake sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika mwisho wa siku vinakuja kuathiri wananchi, licha ya kwamba unasema serikali isihusishwe wala rais asihusishwe. Hawa watu ni usaidizi wa mheshimiwa rais. Sasa wataka kusema kwamba wanamhujumu mheshimiwa rais.
Ni dhahiri kabisa kwamba kwa mapendekezo haya ya wataalamu wa Wizara ya Maliasili sio tu wanamhujumu rais peke yake, wanawahujumu wana CCM na CCM yenyewe, kwa sababu halali wa chama chochote cha siasa kilicho makini ni chama hicho kuendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya wanyonge. Hawa ni wanyonge wa nchi hii, bado asilimia yao kubwa ni wanyonge. Kama chama chetu ikitokea kwamba baadhi ya watendaji wa serikali yetu wanafanya mapendekezo au wanatoa ingekuwa wao ndio wenye maamuzi, lakini bahati nzuri hawana maamuzi, lakini wanatoa mapendekezo ambayo yanakinzana na maslahi ya wafugaji na raia wa nchi hii, ni dhahiri kwamba watu hao wanahujumu maslahi ya chama chetu kuendelea kuongoza. Kwa hiyo mimi nataka niseme, lakini kuna tofauti kabisa, lazima niseme jambo moja. Kwa kuwa jambo hili halijafika kwa rais, Hakuna namna, wala kwenye baraza la mawaziri hakuna namna unaweza kumuingiza rais na kumuunganisha kwenye jambo hili, na hasa kwa sababu ibara ya 35 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya kwanza, inampa rais mamlaka ya kusimu madaraka yake kwa watendaji wote wa serikali wanaofanya shughuli zao za utendaji katika serikali ya Jamhuri na vyombo vyake vyote. Kwa hiyo wale waliokasimiwa ni kwamba wamekasimiwa, wamepata dhamana kwa niaba ya rais, kwa sababu wananchi walimchagua rais kama kiongozi wao namba moja ambaye wamemchagua na wamepiga kura katika majimbo yote na vijiji vyote. Kwa maana hiyo, hao wanaokosea ambao ni wataalamu walioko chini yake au walioko chini ya mawaziri aliowateua, kazi ya kwanza ya mawaziri, ya waziri wa mali asili na utalii, sio kuficha ukweli kwamba kuna tume iliyokuwa imeundwa. Ilikuwa ni kueleza kwamba imepokea ripoti hii, ina madhaifu haya, siwezi kukubaliana na haya, ina mazuri haya, tutatafuta namna ya kushirikiana na wadau ili tuweze kutoka mahali tulikotoka. Sio kukana, yani inapotokea waziri wa serikali anakana tume aliyoiunda na sasa ni mwaka mzima, alafu waziri mwenye dhamana anajidai hajui. Yaani huko kwenyewe ni upungufu ambao huwezi kuvumiliwa. Na ndio maana niliamua tu kumueleza. Nilikuwa kumstahi sana, lakini ukweli hata kama angekuwa mwana CCM mwenzangu na waziri wa serikali yangu, lakini kwa hatua iliyofikia, uhai wa jamii yangu, uhai wa umoja wetu uko hatarini. Ni lazima niseme haya bayana ili afadhali kumuumbua mmoja ili taifa liweze kupona na jamii iweze kupona. Ndio maana nimesema juzi sikubaliane nao na hoja yake, na nikatoa ushahidi wa jinsi ambavyo wataalamu wale wamezunguka vijiji vyote. Na kesho nikienda bungeni nitapeleka vielelezo vya vijiji vyote ambavyo walitembelea na nitapeleka picha za madaftari ambayo walisaini wale wataalamu na majina yao na vyeo vyao, ili serikali ikafanya maamuzi ya busara kujua kwamba watu hawa sio kwamba tu tume ilikuweko, lakini tume yenyewe imeleta mapendekezo ya hovyo.
Unahisi wamegharamiwa na nani? Kwa sababu hawezi kutoka tu bila waziri kufahamu.
Na ni dhahiri wamegharamiwa na serikali ya nchi hii, ni Wizara ya Maliasili imewagharamia. Hawa sio watu walioamka tu. Wangekuwa wameamka, nasubiri waziri akikanusha kesho kutwa baada ya siku ya budget akikanusha, maana yake tutaomba azimio la bunge la wale wote waliokuja kuzunguka huko, kwa sababu walikuja kuzurura. Basi kama serikali inawakana, basi maana yake ile ripoti itafutwa na itakuwa haifanyi kazi. Lakini wale wote waliokuja wanapaswa kushtakiwa kwa kuja kuwalaghai wananchi, kujidai kwamba wao ni tume ya serikali, wakati waziri aliyeunda tume hiyo anawakana. Kwa hiyo hapa ni mawili tu, aseme ukweli, akiri mapungufu yaliyoko, au awakane alafu awatose, alafu wale watakwenda kuponea mahakamani. Hakuna njia nyingine katika nchi inayoheshimu misingi ya utawala bora. Hakuna.
Kuna haja ya kushikia shilingi ya mheshimiwa waziri.
Hapa si habari ya shilingi, tumeshavuka kwenye habari ya shilingi. Mimi nitang'ang'ana na hoja binafsi ambayo itaunda tume teule ya bunge, kwamba bunge liunde kamati teule itakayo kuja vijijini na kusema watu hao mliowaona. Wananchi wakisema waliowaona, mnaonyesha vitabu vyao vya walivyo sign. Wananchi wakishathibitisha, waziri atakuwa amelidanganya bunge. Na waziri mwenye dhamana kudanganya bunge ni kitendo cha hovyo cha waziri asiyejiheshimu.
Swala la Tarangire pamoja na Kimotoroko, mipaka inaendelea kusogea, nini kinafuata sasa hivi?
Ni dhahiri kwamba eneo la Kimotoroko wataalamu wale waliodanganya serikali wameenda kupunguza eneo la kijiji cha Kimotoroko na kuelekeza katika eneo la Tarangire na Mkungunero Game Reserve. Hili hata iweje, niwe hadharani, niwe bungeni, niwe popote nitakapohojiwa, kwa sababu ninazo ramani zote, ninazo GN zote, na ile GN haihitaji uwe na degree ya masuala ya utaalamu wa ardhi na upimaji. Ni rahisi kila mtu yoyote tu aliye mwenye akili za kawaida akishaambiwa mpaka jiwe linasema unatoka kituo hiki, mlima huu kwenda eneo fulani na kilima fulani na point fulani, wala huwezi kushindwa. Na sisi tunaochunga ng'ombe katika mapori haya, wala hii haitusumbui. Na kwa sababu mipaka hii si ya jana, tumekuwa ikiwemo na vingine tumekuwa tumechunga katika mapori yale. Wao wanaokuja, waliokuja kwa GPS ya jana, hawawezi kusema kwamba wao wanaufahamu zaidi kuliko sisi. Na kama light wangekuja wakatushirikisha tuwaonyeshe. Haiwezi tangazo la serikali likasema unakwenda maili 4 magharibi mwa visima vya Mikungu Mikuyuni Wells, alafu wewe unakwenda mashariki, alafu unadhani wewe una akili kuliko wale watu wengine wote. Sasa unawadanganya, unadanganya serikali, unajidanganya mwenyewe, unadanganya nafsi yako, na iko siku wataumbuka tu katika hilo jambo. Wananchi wa Kimotoroko wanapaswa waachiwe kilomita zao 6 hizo ndani ya Tarangire, itamkwe bayana, wala si kusema unawahamisha kuwapeleka Kilindi, kuwapeleka Kondoa. Unawahamishaje? Kwa sababu GN haisemi hivyo. Hii GN ni mwaka 61. Fikiria mwaka 61 na tangazo litangazwa mwaka 65. Sasa fikiria tangu uhuru ya kugawa eneo la Kondoa na wilaya Masai. Tangu wakati huo haikuwa haramu miaka yote tangu 61 mpaka leo. Leo 2004 ndio mnakuja kugundua kwamba eti GN yenu kijiji cha Kimotoroko kinapaswa kuripoti Kondoa. Yaani haya huwezi kumueleza mtu mwenye akili akakuelewa. Kwa hiyo hapa ndiyo eneo ninalotofautiana na wenzangu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii.
Na hiyo ndio msimamo wangu, kwa sababu ndio ukweli, lakini ukweli ndio wananchi wangu wanajua.
Swala la usalama wako, kwa sababu juzi walikutishatisha hapa na pale, gari yako ikashambuliwa. Wewe sasa hivi hali yako ikoje? Kwa sababu licha ya kwamba wananchi wanakupenda sana, lakini kuna watu pia katika hayo unayoyaibua hawakuwazii mema. Usalama ukoje?
Kama ambavyo nilishasema bayana kwamba kama muumini Mkristo wa kanisa la Kiluteri kwamba hakuna jambo linaloweza kunitenganisha mimi na upendo wa Mungu. Ndivyo ambavyo hakuna jambo litakalonitenganisha mimi na upendo wa jamii ya wafugaji ambao wamenipa heshima kwa vipindi vitatu kuwa mbunge wao wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si kifo, sio vitisho, sio SMG, sio LMG, hakuna kitakachonitisha. Hakuna kitakachonirudisha nyuma. Msimamo wangu utabaki kuwatetea wafugaji. Hivi vitisho vingine nataka niwaeleze tu. Mimi nitaendelea kuwa sauti ya wananchi pale ambapo mimi ni mbunge, lakini hata pale nisipokuwa mbunge nitakuwa tu mwanaharakati wa kutetea haki za wafugaji wa jamhuri mpaka siku ya pumzi yangu ya mwisho. Kwa
Wananchi wanasema sasa aliyemshambulia mbunge wao ni nani? Kwa sababu upelelezi wa polisi bado hawajatoa.
hilo tunawachia polisi, na sitaki kuingilia kesi iliyoko.
Miezi inasonga mheshimiwa.
Najua imesha katika miwili na ushehe, na bado mimi nataka niamini serikali itaeleza watu wale ni kina nani, na mimi naamini wataeleza. Wasipoeleza mimi nitaeleza.
Kwa hiyo unawafahamu mheshimiwa?
Ni dhahiri na tayari na habari ya baadhi. Mimi nataka niseme jambo moja. Nchi hii ni nchi ambayo imejiwekea heshima sana katika swala la kujenga umoja wa kitaifa na kuweka pembeni masuala ya ubaguzi wa kabila hili na kabila lile. Mimi bado sijafika hatua ya kusema kwamba Wamasai wanabaguliwa. Bado mimi nasema Wamasai, hata kama maeneo yaliyopendekezwa na haya ya eneo la Kilimanjaro International Airport, kwamba hata kama maeneo yale yatakuwa yamechukuliwa, sisemi Wamasai, sitaki kusema katika hatua hii Wamasai. Lakini ukweli kwamba maeneo yaliyopendekezwa yafanywe kuwa hifadhi ni maeneo ya wafugaji wa jamii ya Kimasai. Sasa ni maeneo ya wafugaji na ndio maeneo yaliyopendeza yaliyobaki, kwa sababu jamii nyingi za nchi yetu wanatumia wanyamapori kama vitoweo. Kwa hiyo sio kwamba hata leo ukienda Singida, nenda Lindi, nenda Mtwara, nenda Mwanza, nenda popote Dodoma pale ukauliza Wagogo simba anaitwaje kwa Kigogo watakwambia. Ukauliza Wanyaturu simba anaitwaje watakwambia, twiga anaitwaje wanajua, kwa sababu waliwahi kuwepo katika maeneo yao. Hata pale ilipo ofisi ya bunge simba aliwahi kuwepo na tembo aliwahi kuwepo. Lakini wengine wamegeuza maeneo yale kama maeneo ya kilimo, kwa hiyo hata nyumbu hawezi kuja kwa sababu hawezi kupata jani la kula. Lakini pia maeneo mengine ni kwamba akionekana digidigi au swala amepotea njia ameingia pale, inaonekana kama ni zawadi ya kijiji. Kwa hiyo watu wanaandamana kutafuta huyo swala ili waweze kugawana vipande na vipande. Hata tembo tu tumeshuhudia katika baadhi ya vijiji vingine, akiingia basi kijiji kinaitana, wanasema ni hatari, wanamuua huyo tembo. Huku watoto wadogo wa miaka 16, 14, 15 wanapishana na tembo, wanajua ile ni tembo, wanapita upande wa magharibi ili tembo abaki upande wa mashariki, kwa sababu upepo wa kwetu unatoka mashariki kwenda magharibi. Kwa kila mtoto mdogo ambaye ni mfugaji anajua namna ya kumkwepa nyati, anajua namna ya kumkwepa simba, anajua kwa sababu anajua ukikaa upande wa magharibi basi utakuwa salama, lakini ukikaa upande wa mashariki, mnyama akaa upande wa magharibi, basi uko hatarini kuuawa na wale wanyama. Kwa hiyo nataka niseme wazi kwamba kuna saikolojia ya kuishi na wanyama hawa, na wafugaji wa jamii hii wanajua namna ya kuishi nao, na hawali vya kile ambacho wanyama wanakula, na hawali hawa wanyama. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wangezawadiwa tuzo ya heshima na kutambuliwa kwa kutoa mchango mkubwa kwa uhifadhi wa nchi hii, ni jamii ya Wamasai. Kwa hiyo haikushangaza hata juzi Umoja wa Mataifa kupitia moja ya mashirika yake iliwatamka wafugaji, na hasa kupitia wenzetu wa Kenya, kwamba wafugaji wa jamii ya Kimasai ndio wamekuwa wahifadhi namba moja wa wanyamapori duniani, na kwamba wametoa mchango mkubwa katika uhifadhi duniani. Na wanaposema hivyo sio rekodi ya Kenya peke yake. Tanzania tunaweza kuwa tunaongoza zaidi. Inawezekana kwamba tu hatufanyi coverage na sisi hatuzungumzi sana habari ya ukabila, tunazungumza habari kwamba sifa hii ni ya Watanzania wote, sio sifa ya kabila moja. Lakini haya ndio ninaweza kuyasema kwa hatua hii. Kwa hiyo nasema siwezi kuamini kwamba serikali yangu inafanya maamuzi haya kwa sababu inawalenga kutokomeza jamii ya Kimasai. Hapana. Ila nataka niseme tu wazi kwamba yako baadhi ya vitendo vinavyofanywa na wataalamu wetu ambavyo vinaweza kuamsha hisia watu kufikiria hivyo. Kwa kazi yetu kama wabunge ni kuiambia serikali, jamani, pale kuna fukuta moshi, kuna hisia zinazoendelea kutokana na mapendekezo haya, tunaomba tuziondoe hizo hisia kwa kushirikiana pamoja. Na kwa kufanya hivyo unaweza kutengeneza marafiki wengine wachache kwa wale wanaofikiria kwa kuona mbali, lakini unatengeneza maadui wengi Baadhi ya maadui wenye nguvu ambao wana maslahi katika maamuzi hayo ambayo serikali inayafanya au inapendekeza yafanywe. Kwa hiyo haya mambo hayawezi kuwa mepesi na malaini kama unavyofikiria. Kikubwa hapa ni kusimama kwenye haki. Na mimi ninachotaka kusema ni nitasimama tu kwenye haki ya kueleza hayo mpaka watakapoielewa. Jambo ambalo ukiliona watu hawalielewi, lirudie mpaka watakapokuja kulielewa. Kwa hiyo hata mimi kazi yangu ni kuendelea kurudia mpaka wataalamu waliopewa dhamana katika wizara hizo wauone ukweli huu na waungane na mimi katika kusema kwamba jamani, haya hatuwezi kugeuza ardhi yote ya wafugaji hata kama ni nzuri kuwa eneo la malisho ya wanyamapori, ila tubakize maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya mifugo, mifugo hiyo hiyo ilishwe pamoja na wanyamapori na wafugaji wafaidi chochote kutoka kwa wanyamapori ambao wanafugwa katika maeneo hayo. Tukifanya hivyo kutakuwa na win-win situation, lakini hatuwezi kurudi nyuma. Yaani hakuna jambo linaloweza kutufanya tukarudi nyuma kuzungumzia jambo hili ambalo ni la haki. Haki, unajua haki haiwezi, haki huwezi kuipigia kura. Haki ya uhai wa mtu huwezi kupigia kura. Yaani hakuna namna kwamba wewe watu wengi mkakusanyika mkasema tunapiga kura watu hao mifugo yao ife, na wao unajua kabisa wanategemea hiyo mifugo, tunaondoa hapa, kama mifugo itakufa ife, kama nao wakifa kwa sababu watakosa chakula wafe. Hatuwezi kufanya kitendo hicho cha kinyama. Na mimi naamini serikali ya CCM haiwezi kufanya kitendo hicho cha kinyama kwa raia wake. Haiwezi. Na hasa kwa mama anayewapenda Watanzania. Lazima niseme jambo hili bayana. Ndugu zangu, nataka niwaambie kama kuna kipindi ambacho Watanzania wametendewa haki, na hasa katika miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali, ni katika awamu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana wafugaji, kama ulivyoona jana, nilikuwa nawauliza wananchi wangapi tuna wote, mimi ni wa Samia, niwaambia mimi ni wa Samia Suluhu Hassan. Wewe je, ni wa nani? Mimi ni wa CCM na Samia Suluhu Hassan. Wewe mwenzangu, uliona mkutano mzima wa Emboret ulinyosha mikono. Sukuro walinyosha mkono wote kwa vigelegele. Kule Nyorit Loiborsoit ilipokuwa kwenye ziara walinyosha. Na hii ni mikutano ambayo ilikuwa na watu maelfu. Sio watu 2000 wala 3. Ni watu wengi sana wamekusanyika na ni watu wazima wenye kura. Lakini watu hao wote wanasema tunamuunga mkono Rais Samia. Lakini wananituma nimpelekee Samia ujumbe, Rais Samia ujumbe kwamba hapa msikubaliane na mapendekezo ya watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Na ndio nilichofanya, nimefanya jambo hilo. Nimelifanya, nitaendelea kufanya. Hakuna namna nyingine naweza nikarudi nyuma katika jambo hilo. Wenzetu Waislamu wanasema ukiliona jambo ovu liondoshe. Kama huwezi kuliondosha, lishtakie kwa mtu mwenye uwezo wa kuliondosha. Na kama hajaliondosha, hataki au hakuweza, endelea kulinyoshea kidole jambo hilo mpaka atakapotokea mtu ambaye ataweza kuliondosha hilo tatizo ovu lililoko. Kwa hiyo mimi kazi yangu ninayofanya, ninalishtakia kwa mama, naishtakia kwa serikali yake. Nimeshtakia juzi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, spika akiwemo, wabunge wakiwemo, waziri mkuu akiwemo, kwamba hapa kuna jambo ovu lenye nia ovu, mapendekezo yenye nia ovu ya wataalamu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii. Kwa hiyo nimelinyoshea kidole, naendelea kulinyoshea kidole mpaka waziri mkuu wangu alielewe, makamu wa rais aelewe, rais aelewe. Na kwa kufanya hivyo tutaungana wote katika kutetea maslahi ya watu hawa ambao wako hatarini iwapo mapendekezo ya Wizara ya Mali Asili ya wataalamu wake itatekelezwa kama walivyopendekeza.
Nikushukuru kwa muda wako, asante sana.
Asante sana.